Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Na hii leo basi ningependa tujifunze masuala kadha wa kadha, na niruhusu nisianze na andiko, tamaliza nalo, lakini nikawa na tafakari tu katika msimu huu. Of course kuna mambo mengi. Kumbuka mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kuna uchaguzi ambao umeandaliwa, na katika uchaguzi huu tunaenda kuchagua kuanzia kwa rais kuteremka mpaka kwa MCA. Na unapofanya uchaguzi huu katika viongozi hawa wote, twahitaji kuwa na hekima sana, twahitaji, maana yule atakayechagua si rais peke yake. Wengi utafakari tuna kufikiria kuhusu rais. It matters a lot who you choose at whatever position, maana anakuwakilisha at that level. Kwa hivyo ni muhimu sana twende tupige kura. Naam. Na kwa nini basi nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu biblically, kimaandiko, naposoma tu pale kwa udadisi wa kwangu pale kidogo, napoangalia pale ni kwamba the outcomes of elections huenda zikatokea katika njia hii tatu. 3 outcomes of elections tunapofanya uchaguzi huu. Wa kwanza atakuwa ni yule, in summary ni kwamba either tapata kiongozi tunayemtaka, a leader that we want. Kuna yule ambaye tunasema tunataka huyu, au wa pili awe ni a leader that we desire, yule ambaye we deserve, I mean, yule ambaye twastahili kuwa naye, yule ambaye twastahili, kuna yule ambaye twataka ama yule ambaye tunastahili kuwa naye, ama watatu, a leader from God's own heart, yule ambaye Mungu mwenyewe ametuchagulia. Na in short, nikishasema tu hivyo kwa kifupi, unajua ni wapi ambapo naweka uzito, yule ambaye Mungu ametuchagulia. Lakini niruhusu basi nikuelezee vizuri upate kuelewa kwanza. Naam, number 1, tumeongea kuhusu a leader that we want, kiongozi ambaye sisi tunataka. Tunasema hapana, tunataka so and so, sisi tunataka. Ukiangalia kwenye Biblia, sina muda wa kusoma lakini kujuze tu, wamkumbuka nyakati zile za Sauli. Akafika pale watu akafika mahali akasema hapana, watu nyakati zile za Samueli, watu wakafika mahali wakasema hapana, na wale wana wa Israeli wakasema hapana, nasi tunataka tuwe na kiongozi kama watu wengine, kama kabila zingine, tuseme kama nchi zingine, tuwe na kiongozi. Na ndiposa basi wakaruhusiwa kuchagua yule ambaye wanataka. So yule walitaka. Hapo Biblia inaongea kuhusu not perfect will of God, permissive will of God. Ameruhusu tu, lakini ni kwa sababu tunataka. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza, kisoma sura 8 mstari wa 11 hadi 18, jisomee kwa wakati wako. Kwa hivyo napoangalia pale, ukiangalia description za huyo kiongozi ambaye basi ni Sauli, unasikia Biblia inaongea kuhusu alikuwa mrefu, tall, alikuwa tajiri, wealthy, alikuwa famous, from a famous family. Biblia inaelezea tu hivyo, haiongei mambo mengine, lakini kuna madhara yake ya kuchagua kiongozi wa aina hiyo. Ukisoma kwenye Biblia utaona yale ambayo yaliwapata hawa wana wa Israeli baada ya kuchagua kiongozi wa mmoja wanataka. Basi hayo ndio either county, either nchi, either eneo ambalo umechagua kiongozi wa aina hiyo watapitia. Naam, sina muda wa kuelezea hayo yote. Jambo lingine la pili, tukaongea kuhusu the leader that we deserve. Kiongozi ambaye tunaona kabisa sisi kama Kenya tunahitaji kiongozi wa aina hii. Kiongozi ukiangalia kwa akili yako unaanza kupiga mahesabu. Unasema like kwa mfano Kenya is nasemi kwamba labda yule ambaye we want huenda asiwe, huenda anaweza kuwa yule we want na pia awe ana hizo zote mbili, maybe ni the leader that we want ambaye pia ukiangalia kwa upande mwingine ndio kutoka Mungu amechagua. Kuna uwezekano akawa nazo mbili, ama pia awe a leader that we deserve nawe pia ndio Mungu amechagua. Kwa hivyo either way, lakini tuwe makini. Jambo la pili pale tusema a leader that we deserve. Ukiangalia tunasema Kenya is a Christian nation. Kwa hivyo tunahitaji kiongozi anayekaa hivi na vile. Kwa hivyo tunapoangalia hivyo tunaanza kuona yule ambaye tunaona Kenya na deserve kiongozi wa aina hii, si wa aina hii, wa aina hii. Na naposema hivyo, mpendwa msikilizaji, ukiangalia tuko 80% Christians, lakini ukora ambao unafanyika nchini Kenya ni hao 80% ndio wengi wanahusika. 80%? Okay, Mungu atusaidie. Kwa hivyo napoangalia pale, nilikuwa nasikiza mtumishi mmoja akisema jambo la kustajabisha sana.
Ukienda kwa mataifa fulani, nilikuwa naarifiwa kwamba kule China, nafikiria hata Wakristo labda si wengi kule. Semi kwamba Wakristo ni wabaya, lakini tunahitaji ku up our game. Lakini unapata kwamba vitendo vya wizi, wakati walipofika mahali wanaua mtu, akiiba anapigwa risasi, anakufa, wakaogopa na hawaibi. Tunatumia neema wakati mwingine vibaya. Kwa hivyo unapoangalia hivyo, mpendwa msikilizaji, ukisoma kwenye Biblia utapata nyakati zile za Yeremia, wana wa Israeli wakakataa Mungu. Na walipokataa Mungu, Mungu na juu wakaona wapate yule ambaye wana desire. Mungu akawapatia Nebukadnezar. Na ujue Mungu ndiye, Nebukadnezar alikuwa mtu mwovu, lakini Mungu akawaruhusu. Na aliporuhusu ilikuwa hata usipomsikiza Nebukadnezar anakuweka ndani. Mungu amemweka pale kwa sababu watu wamemkataa Mungu. Kwa hivyo akawa ni Mungu ameruhusu hivyo. Na kwa sababu ya demokrasi ambayo tunayo, anybody can get this position na anaweza ingia through the leader that we deserve, whichever way. Kwa hivyo basi, mpendwa msikilizaji, ni vema. Alafu jambo la mwisho kwa ajili ya muda pale, we can get a leader after God's own heart. Leader ambaye can only come through prayers, tukiomba. Na nashukuru sana kuona viongozi wetu jana wakianza kuomba na kadhalika, wazazi wetu wanaomba, ndugu zetu dada wanaomba. Kwa hivyo ni wakati tuombe tupate kio, si kwenda tu kwa sababu ni kabila la kwako na kadhalika, hamna. Yafaa tuombe. Naam, na vile vile ukiangalia Samueli akaambiwa aende kwa nyumba ya Yese akachagua. Hata Samueli mwenyewe hakujua atachagua nani, lakini akaenda kwa nyumba ya Yese, hakuelewa. Hata babake Yese hakujua ni nani. Hata wale ambao kwa nyumba ya Yese, I mean, hata kwa nyumba ya Yese, Yese mwenyewe hakujua mwanawe yupi. Na ukiangalia vizuri, hata alipoenda pale watu wake aliowaleta, yule ambaye hakudhani akamwacha, hata amemsahau Daudi, kumbe ndiye. Kwa hivyo hata kama ingekuwa ni kura, nafikiria baba huyo angepigia Daudi, lakini Mungu alikuwa amemchagua huyo. Niruhusu tu tusome andiko hili, usije ukasema ilikuwa na ikawa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 23 hadi 26. Katika Biblia hii, Acts chapter 1, kulikuwa na uchaguzi. Kwa hivyo kama una doubt kama kulikuwa na uchaguzi, hata kwa Biblia kulikuwa na uchaguzi ulifanyika. Naam, kitabu hiki mstari wa 23 Biblia inasema kwamba wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba aliyekuwa na jina la pili Yusto, tuseme huyo sasa ni mmoja na Matia, wakawekwa pale wawili. Kwa hivyo tu imagine tu ni hao viongozi wetu wawili. Wacha niseme majina useme huyu ndiye ameshinda. Naam. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili. Yaani wakaweka majina hawa wawili. Alafu akasema Mungu ujuae mioyo ya hawa watu. Na wacha liwe ombi letu kwamba Mungu anayejua mioyo ya hawa viongozi wetu atusaidie tuchague yule ambaye anafaa. Na hata baada ya kuomba hivyo, mpendwa msikilizaji, unaposoma mstari wa 25, Biblia inasema kwamba ashike mahali katika huduma hii na utume huu uliokosa Yuda, aende zake mahala pake mwenyewe. Sikiza kwa makini mstari wa 26. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Sikia, wakapiga kura. Yaani hata baada ya kuomba, waliomba kwanza, Mungu tuonyeshe ni yupi. Na baada ya kuomba wakapiga kura. Mpendwa msikilizaji, ni vizuri tuombe, hata kama ulikuwa na mawazo fulani, tuombe Mungu atuchagulie. Na tukishaomba twende tupige kura. Usiombe na ukae nyumbani. Omba na upige kura. Kwa Biblia waliomba na wakaenda kupiga kura. Kwa hivyo nawe omba, useme tunaomba niko na imani. Wacha mambo ya imani tu, ni faith plus action. Omba kisha ujitokeze uende upige kura. Usikae nyumbani. Omba na upige kura. It's very biblical. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Ni ombi langu kwamba tusipate kiongozi ambaye tunamtaka, tusipate kiongozi ambaye tunastahili kuwa naye, bali tupate kiongozi ambaye anatoka kwa Mungu, yule ambaye ni after God's own heart, yule Mungu ametuchagulia, na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Na may that be our portion as a country in Jesus name. Amen. VMM ukipenda Victor Mandala. Hakika ni hawa watatu tu, na tupate mmoja ambaye ni kutoka kwa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwenye Himizo asubuhi ya leo, God bless you. Twende tupige kura, tuombe kwanza na Mungu atatuongoza. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.